Kama kawa, hii ni Dizzim Online na hii ni exclusive interview. Tunapiga story na msanii mpya kwenye industry Bongo Flava, anaitwa Nchama The Best.
Wooz.
Niaje niaje mzee?
Ah, fresh ise.
Mission gani?
Ah, fresh kabisa.
Nchama, tufahamishe kwanza, umekuja na joint yako ambayo inaitwa Kwa Muda. Kwa Muda ni kitu gani ambacho umejaribu kuzungumzia katika joint yako?
Yeah. Kwa muda ni ngoma ambayo nimeelezea maisha yetu ya kila siku, kwamba kuwakumbusha watu kwamba kila kitu duniani kipo kwa muda, hakuna kitu ambacho kiko permanent, but vitu vyote vinatokea temporary alafu vinapotea. Kwa hiyo kila nafasi mtu inakuja kwa muda kadi jinsi unavyoweza kuitafuta. Kwa hiyo nimewakumbusha watu watambue nafasi walionazo. Mfano, mtu anakuwa na nafasi kubwa asijisahau sana akamdharau mtu ambaye ana nafasi. Kuna watu wengi wanaitafuta hiyo nafasi. Kwa hiyo juhudi zako zitakufanya uendelee au kutoongeza juhudi na kitu ambacho yani unachokifanya kitakufanya udondoke chini, usiendelee kufikia malengo unayoyahitaji, si ndio? Kwa hiyo nimeongelea vitu vingi sana. Vile vile nimewakumbusha watu kwamba yani ukija kuongelea maisha yetu ya kila siku kwamba kila binadamu anamuomba Mwenyezi Mungu afanikiwe, si ndio?
Okay, nahitaji kufahamu pia idea ya Kwa Muda, nani alikupa idea au ilikuwaje mpaka ikazaliwa Kwa Muda?
Hii ni idea ambayo nakumbuka kuna kipindi nilikuwa home, nilikuwa nimepitiwa na jamaa zangu tutoke kidogo tuende club, kitambo cha nyuma kidogo. Kwa hiyo nilikuwa hata bado sijakamata fuba. Yani nikataka kuondoka home, lakini nikaondoka kwa njia, yani nataka niombe nauli, yani nikamwomba bi mkubwa kwamba bi mkubwa, so naomba unisaidie kiasi fulani, nataka niende sehemu fulani, lakini akajua kabisa nataka kwenda wapi. Ndio akaniambia, lakini mwanangu, bado muda hujafika. Haya maisha ulionayo sasa hivi na unavyotaka kuyafanya, muda uruhusu kabisa. Kwa hiyo muda ukifika utafanya kitu ambacho wewe unachokitaka. Kwa hiyo fanya kazi. Kwa hiyo nikasema kweli kila kitu duniani kinakuja kwa muda. Kwa hiyo ngoja nitumie muda nilionao nitumie kwa vitu ambavyo vinawezekana, na muda ukifika nitautumia vitu ambavyo vinawezekana kwa muda huo. Yeah.
Okay. Humu ndani nimesikia sauti ya Chin Bees pia.
Sawa.
Niaje niaje, kwa nini ulifikiria kumshirikisha Chin Bees kwenye joint yako?
Chin Bees kwanza ni msanii niliokuwa namkubali toka way back. Ni msanii anayejua, anajua nini anachokifanya. Napenda kazi zake, napenda sauti yake, vile vile naheshimu uwezo wake. Kwa hiyo pia yani siku zote mziki ni hisia. Kipindi naandika hii track, yani hisia zangu kabisa zilikuwa zinatarajia kupata sauti ambayo inafanana au mtu ambaye anaweza kafiti kama Chin Bees. Kwa hiyo baada ya kurekodi kazi, yani kushauriana na management yangu pia na yenyewe ikasuggest kabisa Chin Bees anaweza kafiti na akafanya kitu kikubwa zaidi. Pia mimi nilikuwa nimeplan kufanya na Belle 9, lakini itikadi za kumpata Belle 9 ikawa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nikapambana kadri ninavyoweza, tukabahatika kumpata Chin Bees. Chin Bees akaenda studio, alivyosikiliza kazi akawa ameipenda. Kwa hiyo kazi ndio hiyo ikatoka.
Okay, umezungumza kwamba wewe mwenyewe uliwish kufanya na Belle 9 lakini haukubahatika kufanya naye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje, uliwasiliana na Belle 9 mwisho wa siku akachomoa au kuwahi kuwasiliana naye kabisa?
No, sikuwahi kuwasiliana naye kabisa. Sikuwahi kuwasiliana naye kabisa. Kwa sababu kubwa iliyonifanya nisiwasiliane naye, alikuwa ameachia nyimbo yake mpya. Kwa hiyo alikuwa yuko busy sana kwenye tour na yeye katika ngoma zake, ngoma yake kuisupport katika sehemu anayohitaji. Kwa hiyo nikasema hata nikimwambia sasa hivi atakuwa kwenye mood ya kufanya kitu kizuri ambapo nilikuwa nakifikiria mimi. Kwa hiyo nikasema hii gap nitafute mtu pia ambaye nilikuwa nahisi akikaa pale anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Mr. T-Touch ndo ametengeneza mzigo.
Yeah.
Naomba umzungumzie T-Touch, the way ulivyomuona alivyonyonga mdundo wako pia na kwenye joint nyingine ambazo T-Touch tayari amewahi kuzifanya.
Mr. T-Touch kwanza ni producer mzuri, afu anayewahi kumuelewa msanii nini anataka, si ndio? Afu pia anashauri kabla hujafanya kitu, anakushauri kabisa hichi natakiwa tukifanye hivi, kitatoka kitu hivi na hivi na hivi. Pia idea hata ya chorus ya Chin Bees na yeye pia aliongezea akasuggest hicho kitu kwamba Chin Bees akikaa anaweza kafit. Kwa hiyo ni mtu ambaye mnafanya kazi, unafanya kazi kweli. Unafanya kwa moyo mmoja, huko unapata support yake 100% kabisa. Kwa hiyo ni producer ambao pia yuko kwenye system sasa hivi. Kwa hiyo ni producer mzuri anayejituma, anafanya kazi nzuri zinaonekana. Yeah.
Isingekuwa Mr. T-Touch, ni producer gani mwingine ambaye unafikiri angenyonga mdundo wako?
Singekuwa Mr. T-Touch, mimi nilikuwa nimeplan pia kufanya kazi na Makochari.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Makochari?
Makochari ni producer mkubwa sana, afu ni producer mwenye uwezo mkubwa sana. Na mimi ndoto zangu nahitaji kuja kufanya naye kazi, kwa sababu ni kazi ya kwanza nimeanza na Mr. T-Touch.
Mungu akisaidia hapo mbele lazima nije nikamilishe ndoto yangu kwamba nitakuja kufanya na jamaa, sababu ni mtu ambaye na appreciate uwezo wake.
Okay. Hii ni ngoma yako ya kwanza kuitambulisha katika media.
Yeah.
Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya upcoming, wanasema kwamba baadhi ya media zinabania kucheza ngoma zao. Kuna watu wamelishika ili soko la Bongo Flava.
Yeah.
Wewe kwa upande wako unalitazamaje swala hili? Ni kweli kuna watu wameshika soko la Bongo Flava ndo ambao wanaamua sasa ngoma msanii fulani isiende radio na nyingine zipigwe, nyingine zisipigwe?
Sina uhakika sana kwamba kuna watu wameshikilia ile game, lakini mimi kitu ninachokiamini ni kwamba kila kitu kinafanikiwa endapo kiweka juhudi. Yaani ukijituma na ukawa na nia kitu kukifanya lazima kitafika. So mimi track yangu nimeiachia, naipambania mpaka leo. Naona inasogea na redio zote zinapiga, yani inacheza kwenye media zote. So bado sijaona huo ugumu. Ugumu kidogo ulikuwa ni chini kipindi bado nipo mkoani huko. Sijafika hapa sasa hivi nilipo. Lakini kwa sasa hivi mimi naona yani ni juhudi za mtu tu, ni juhudi za mtu kufanya kazi nzuri ikawa poa, wananchi wakaikubali. Kwa hiyo kazi ikiombwa tu lazima itachezwa. Yeah.
Okay. Watu wengi wanavyoamua kuachia joint, wengine wanaangalia upepo ukoje. Sasa hizi kuna wasanii ambao wakubwa tayari wametangulia, wameachia project zao.
Yeah.
Tunafahamu mwezi huu wa tatu kuna ngoma nyingi ambazo zimeachiwa na wasanii ambao tayari wana majina na ngoma zao zinafanya vizuri, wengine zimebuma pia.
Yeah. Yeah.
Wewe kwa upande wako haukujaribu kuangalia kwamba huu mwezi wa tatu na huu wakati ambao mimi naachia joint ni wakati ambao kuna joint nyingine tayari zinafanya vizuri, au kufikiria labda huenda ngoma yako isingepewa sikio kusikilizwa na watu?
Yeah. Kwanza kitu ambacho naweza nikakisema kwa muda ni ngoma ambayo ipo, yani ipo kipekee yake. Kwa hiyo yani ni unique, kwanza idea ni unique. Ngoma nyingi zilizotoka naweza nikasema watu wamefuata upepo, yani kwamba watu wanataka nyimbo za hivi, basi wengi wakapeleka kwenye nyimbo za hivi. Mimi nimekuja kitofauti. Naamini ngoma yangu ina nafasi kubwa ya kusikilizwa, pia ina nafasi kubwa ya kutazamwa. Kwa hiyo mimi hainitishi. Ukifanya kazi nzuri tu hata kama kipindi gani, sababu ngoma nzuri haina kipindi. Umeona? Ngoma nzuri haina time kwamba hii ni time fulani tuwe ngoma fulani, hapana. Mimi naamini huu ndio muda muafaka wa kutoa hii kazi kama inavyoji.
Fahamu pia kuhusiana na swala la management. Tunafahamu wasanii wengi ambao wanakuja wamekuwa na tatizo la management. Wewe kwa upande wako vipi mzee?
Yeah. Mimi swala la management kidogo alinipi tabu kwa sababu nipo chini ya management ambayo inajituma, inajua nini, mimi nataka nini. Kwa hiyo yani kwanza inajua nini maana ya muziki. Kwa hiyo ni management ambayo imejitoa, inafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo kuhusu swala la management kwangu kidogo yani inakuwa si ngumu sana, kwa sababu ni mimi tu kufanya kazi, sababu anajituma kupambania kazi ifike sehemu. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay. Na tunasikia wengi wanaokuja wanaanza hivyo hivyo kuziamini management zao, lakini mwisho wa siku tunasikia wasanii wakilalamika kwamba wameibiwa pesa, mikataba ilikuwa hivi siku mbili tatu wanaondoka.
Yeah. Yeah.
Wewe na management yako umejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnalisogeza game lako juu zaidi?
Kwa mimi sana sina experience na hicho kitu, lakini sidhani kama hiyo itajitokeza, kwa sababu management yangu kwanza ni wote ni vijana, afu wote tunatafuta maisha. Kwa hiyo wote tunajua ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye, ni kuheshimiana na kufanya kazi tu. Kwa hiyo sawa, kwenye safari kuna mambo mengi, lakini kwa sasa hivi sijajua kwa hizi siku za karibuni, kwa jinsi tunavyoonyesha juhudi ya kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa ushauri, unapokosea unakosolewa, unawekwa sawa, sidhani kama hichi kitu kitakuja kujitokeza.
Okay, mnafanya kazi kiushikaji au na mkataba mzee?
Yeah. Mkataba upo bro, mkataba upo. Mkataba huwezi ukafanya kazi kiushikaji.
Mbona kama umestuka hivi swala la mkataba? Yaani kama umesua hivi kulizungumzia.
No, sijasua, ni kitu ambacho umeniuliza nikakujibu kwa haraka kwamba mkataba upo.
Okay.
Sema nilichoshtuka kwamba kiushikaji. Sasa ukiweka ushikaji hamna kazi.
Okay.
Yeah.
Okay. Nataka tutoke nje kidogo.
Yeah.
Najua wewe ni kijana pia, unakuja pia kwenye game, itakuwa na dream zako zaidi.
Yeah, kweli.
Mimi nahitaji kufahamu dream girl wako ni nani hasa katika hawa mastaa kwenye Bongo Movie, kwenye muziki.
Kwenye tasnia nzima ya sanaa kiukweli mimi bado yani hakuna msichana ambaye nafikiria kuja kutoka naye. Sijafikiria kutoka na Dem Star, lakini msichana mimi na plan kuja kuwa naye ni msichana anayejielewa, mwenye dream, mwenye future na maisha. Kwa hiyo msichana kama huyu asiyekuwa na mambo mengi, analeta positive change katika jamii zetu. Huyo ndo msichana ambaye Ninayependa kuwa naye, anakuwa mshauri wangu napokosea. Kwa hiyo ya, lakini kuhusu mastaa bado sijafikiria kuwa nao kabisa.
Okay. Hauamini kama kupitia mastaa inaweza ikakurahisishia wewe sasa kwenye game yako kuweza kutusua kwa urahisi zaidi?
Na ndio maana kwa muda unaambiwa kwamba sitaki kuiti kwa skendo, skendo zipo kwa muda. Nitaiti kwa muda tu afu nitapotea, lakini ki maintain discipline yangu kama wasanii wakubwa tunaoona. Skendo hazikuwasaidia, lakini mpaka sasa hivi wana majina yao makubwa. Kwa sababu gani? Walijua wanafanya nini. Hatukusikia skendo kwamba amefanya nini, ametoka na nani, hapana. Ukiwa unaweza kuwa na skendo au una kazi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Watu watapenda kuangalia kwenye skendo, lakini ukiandaa kitu kikubwa watu waweza kaja kwenye show yako. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi kwa juhudi na kujituma. Naamini skendo haziwezi zikaniboost mimi kufanya nifike katika sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Nakupa nafasi ya kuzungumza na Watanzania ambao umekuja bado hawajakufahamu wengine. Labda una nini cha kuambia, tayari umewakabidhi joint yako mikononi kwao.
Ya, kitu ninachoweza kuambia Watanzania kwamba wanipokee kwa mikono miwili na moyo mmoja, na wa promise siwezi nikawa disappoint. Nimejipanga kufanya vitu vikubwa sana mwaka 2017. Nafasi niliyokuwa naitafuta sitaki kuichezea tena. So wazidi kuitafuta ngoma yangu katika social networks, wasapoti mziki mzuri, naamini nitafanya kitu ambacho wanakifikiria au wanachokihitaji katika industry ya sasa hivi inachohitaji kwenye mziki wa Bongo Flava.
Okay.
Ya, shukrani sana pia.
Nikushukuru sana kwa time yako. Nataka uchane kidogo ngoma yako.
Au sio? Nimekuwa chizi na rap barabarani, wewe umekuwa mwizi du naiba di kanisani. Mimi nadhani hatulingani, kitabia tuendani, hote binadamu damu sawa ila tufanani. Ukinipenda kwenye njaa ndio rafiki, acha nyodo za kistaa wakati bosi ni shabiki. Riziki ungetoa wewe na mimi nisingepata, ila natoa yeye alionipa uwezo wa kutafuta. Na mziki una pesa nyingi, ukiwa king kukata ring faster brother, ukiwa na mawazo mengi. Heshima ikikupenda wezi buma, teja ukidata na unga utafugwa om kama mnyama. God ni bless me ni rani rock city natafuta bila visa, kozi hekima ndio dili. Bado najistiri kwa wema na sifa safi na tafakari, nikifa nitazikwa na wangapi, au sio? It's your boy Nchama the best.